Hata kama wewe si msikilizaji mzuri wa nyimbo za Injili, kuna nafasi ndogo mno kuwa moja kati ya nyimbo zao hazijawahi kuwa mgeni kwenye masikio yako. Unaweza ukawa umeusikia kupitia jirani, chombo cha usafiri au hata sehemu za starehe. Kwa ufupi, nyimbo za ZABRON Singers zimeenea kwa kiasi cha kushangaza. Na sio tu Tanzania. Kwa kupitia nyimbo zao, ndugu hawa wamekuwa wakivuka boda hadi katika nchi za nje, wakieneza habari njema za wokovu pamoja na maisha ya kiroho. Wimbo wao Mkono wa Bwana wenye zaidi ya views milioni 41 umeweka rekodi ya kuwa wimbo wa Injili wenye views nyingi za YouTube katika historia ya muziki huo Tanzania, kama sio Afrika Mashariki kwa ujumla. Kuonesha kuwa nyimbo zao zina ushawishi mkubwa YouTube, wimbo wao mwingine maalum kwa harusi Switi Switi unafuatia ukiwa na zaidi ya views milioni 26. Kwa ujumla hadi Machi 15 mwaka 2022, video za kwenye channel yao ya YouTube zimetazama kwa zaidi ya mara milioni 108. Pamoja na kuwa ZABRON Singers imeundwa na ndugu na kila mmoja akiweka mezani mchango wake muhimu kwenye kikundi, mafanikio hayo makubwa yasingefikiwa kwa urahisi pasipo kipawa cha utunzi alichopewa JAPHET ZABRON. Japhet ndiye mtunzi wa nyimbo zote za kikundi hicho. Jukumu hilo zito amekabidhiwa kwa kauli moja ndani ya ZABRON Singers na hajawahi kuwaangusha kamwe. Hata hivyo, alikigundua kipaji hicho pindi alipoenda kusoma Kisumu nchini Kenya baada ya albamu ya kwanza ya ZABRON Singers kufeli vibaya sana. Mwalimu wake Patricia Boatwright alivutiwa na uwezo wake mkubwa wa kuimba na akaamua kumzawadia gitaa.
Nilitoka hapa Tanzania nikaenda kusoma Kenya, Kisumu. Sasa kukawa na kitu fulani hivi kwamba mimi kule nilikwenda kusoma nikakuta ilikuwa ni shule fulani ambayo wanapenda sana mambo ya muziki.
Yeah.
Na wakawa wana, yani nilikuwa niko shuleni lakini nikawa na uhuru wa kukaa na kinanda, nikawa na uhuru wa kukaa na gitaa. In fact ile shule ilikuwa ni ya mzungu. Alipogundua ninapenda kuimba akaniletea gitaa. Sasa aliponiletea gitaa nikawa ninaandika nyimbo. Sasa nikiandika nyimbo nikawa nimepewa uhuru wa kwenda kuwa nazirekodi. Nikizisikiliza watu wanasema kwamba, yani nakumbuka kauli za baadhi ya wanafunzi wenzangu wananiambiaje, wewe una kipaji, hicho kipaji ningelikuwa nacho mimi nisingeendelea kusoma shule, ningeshughulika tu na muziki. Sasa nikawa nasema kwa nini watu wananiambia hivi? Hayo mambo yakawa yanani encourage sana kuandika nyimbo kali. Yaani nikawa natamani nifanye nyimbo kubwa zaidi.
Ukikutana naye kama asipokuambia mwenyewe, sio rahisi kuamini kuwa ndiye aliye nyuma ya uandishi maridadi wa hits za kundi hilo, zikiwemo Mkono wa Bwana, Switi Switi, Sikuachi Tena na Kutuma Wimbo na zingine. Nafahamu watu wengi wanaopenda kile wanachokifanya, na Japhet hakosi kwenye orodha hiyo. Nahisi hulala na pia huamka akiwaza jambo moja tu, utunzi na kuhakikisha ZABRON Singers inabaki kuwa moja ya vikundi vya muziki wa Injili bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Na hakika uandishi wake umethibitisha kuwa tofauti, wenye nguvu na ushawishi mkubwa. Si kwa maandishi tu, bali pia amejaliwa kutunga nyimbo zenye vionjo vinavyoshika, yani catchy melodies ambazo hazichuji hata kama muda ukipita kiasi gani. Ni kwa uwezo huo katika utunzi wake ndio maana nyimbo zao huchezwa hata katika maeneo usiyotarajia.
Nakumbuka kiongozi mmoja aliomba ombi ambalo sijalisahau mpaka dakika hii. Akasema kwamba tumeshuhudia nyimbo za hawa watu ZABRON Singers na Ellen Singers zimekuwa kubwa duniani na imefikia kipindi hata zinachezwa kwenye baa na sehemu zingine. Akasema kwamba nina uhakika, lilikuwa ni ombi, huko huko kwenye baa wanaisikia sauti ya Mungu, na kama watapuuzia, nina imani watahojiwa kupitia hizo hizo nyimbo ambazo zinasikika.
Yeah.
Kwa hiyo kuhusu nyimbo zetu kwenda au kuchezwa sehemu kama hizo, zinachezwa kwenye matamasha makubwa, kwenye baa na nini, kwetu sisi tunachukulia kwamba ni jambo jema sana.
Okay.
Kwa sababu nyimbo tunapoziimba na kuziandika, lengo ni kwamba ziwafikie watu.
Na haiwezekani tuandike nyimbo alafu tufanye limitation ya watu wa kuifikia, kwamba haitafika kwenye ofisi ya Simulizi na Sauti ile nyimbo.
Yeah.
Yaani hauwezi ukaiwekea limitation kwamba hii nyimbo tumeitoa lakini sharti lake ni kwamba isiingie kwenye ofisi ya Simulizi na Sauti. Maanake haiwezekani.
Haiwezekani.
Nyimbo unapoitoa, tumeitoa ili kusudi iende kwenye jamii, iende duniani pasipo kubagua mahali gani iko.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia kwamba ni kitu kizuri na ni kitu chenye mafanikio kwa ajili ya kazi yetu, kwa sababu wakati tunaandika nyimbo kuna dhumuni la ule wimbo. Sasa utakapolitumia tofauti, mimi hiyo si hatia yangu, kwa sababu hata Biblia Mungu alitupatia Biblia, lakini kuna watu wanaoitumia kiusahihi na kuna watu ambao wanaitumia tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kumhoji Mungu kwamba kwa nini ulileta ile Biblia, kwa sababu swala la kuitumia vibaya au kuitumia vizuri ni maamuzi ya mtu, ila lengo halisi la Biblia kuletwa kwetu tunalifahamu. Kwa hiyo na sisi lengo halisi la kutoa ule wimbo uende kwa watu tunalifahamu. Sasa haya maamuzi mengine yanayofanyika huko pembeni hatuwezi kuyalimit.
Okay.
Ya, sisi tunachukulia tu ni mafanikio.
Kwa mwimbaji kuachia wimbo unaofanikiwa kwa uzito kama ulivyokuwa Mkono wa Bwana ni jambo linaloleta furaha kubwa. Lakini baadaye mafanikio hayo hugeuka kuwa mzigo mzito. Je, inawezekana kuja na wimbo mwingine unaoweza kuendeleza walipoishia? Switi Switi ilikuja kuweka rekodi ya aina yake pia.
Switi Switi ni nyimbo ambayo iko tofauti sana na haujaniuliza, lakini naomba tu nizungumzie hivi. Nilipata hilo wazo la Switi Switi kwa sababu ya Mkono wa Bwana.
Okay.
Nilivyoona kwamba Mkono wa Bwana inatumika kwenye harusi, halafu
Na nyie haikuwa dhamira yenu ichezwe kwenye harusi?
yes, haikuwa dhamira yetu kabisa.
Yeah.
Sasa nafikiria inawezekanaje chimbuko la hii nyimbo ihiti kutokea kwenye sherehe za harusi na wakati haina hata neno moja au ujumbe wowote unaozungumzia mambo ya harusi au ndoa. Akilini mwangu kuna kitu kikaja kwamba huenda kuna kitu Watanzania wanamisi, huenda kuna kitu mashabiki zetu wanamisi, na kitu wanachomisi zitakuwa ni nyimbo za harusi na nyimbo za harusi zilizochangamka, kwa sababu Mkono wa Bwana simechangamka kidogo. Nikasema nisije nikawatengenezea ile nyimbo ya taratibu, lakini nijaribu kuwarudisha kwenye hayo hayo mahadhi ya Mkono wa Bwana ili kusudi, lakini nyimbo nijaze ujumbe wa ndoa, ujumbe wa mahusiano ya uchumba na ujumbe wa watu wanaoishi katika familia ya ndoa.
Ni wazi kuwa kwa Japhet kushindana na ukubwa wa tungo zake zilizopita ni jambo atakalokabiliana nalo kila siku. Lakini hiyo ndo kazi yake, na ndio maana amegeuka kuwa hot cake, ambapo wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili ama vikundi vya ndani na nje ya nchi wamekuwa wakinufaika na kipaji chake cha uandishi. Amekuwa akiandika nyimbo nyingi za nje ya ZABRON Singers na zake mwenyewe. Wakati akiendelea kuwa mtunzi wa ZABRON Singers, pia ameanza kuingia rasmi kama mwimbaji anayejitegemea, yani solo artist. Tayari ameshatoa nyimbo takriban 12 zake mwenyewe, ukiwemo Maneno Mazuri aliyomshirikisha Ambwene Mwasongwe. Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita ameachia video za nyimbo zake tatu, na Wakumbuka, Yupo Hapa na mpya kabisa Bihambo aliyoitoa Februari mwaka 2022. Kwenye wimbo huu wa taratibu na wenye hisia, Japhet anawakumbusha watu kuishi maisha ya unyenyekevu kwa kuwa yote ya dunia yana mwisho na ipo siku atayaacha. Kwenye kazi zake mwenyewe, Japhet ameonyesha kufanya uwekezaji mkubwa katika kufanya video za quality kubwa na hivyo kuendelea kula sahani moja na waimbaji wa kimataifa wa nyimbo za Injili. Kwa upande mwingine, utunzi wa wimbo wake Yupo Hapa unajikita katika kuwapa moyo watu wenye mitihani na changamoto za dunia kuwa yupo wanayeweza kumkimbilia, ambaye ni Yesu Kristo. Nyuma kidogo aliachia na Wakumbuka, wimbo mwingine unaowapa moyo watu. Channel yake binafsi ya YouTube sasa ina zaidi ya subscribers 43,000 na ikiwa na zaidi ya views milioni 5 kwa ujumla. Japhet anaendelea kulijenga jina lake kama solo artist na watu wamempokea kwa mikono miwili. Kwa mapokeo haya hadi sasa, hakuna shaka kuwa Japhet ana mustakabali mzuri na jina lake linaenda kuwa moja ya majina yatakayotajwa sana ya waimbaji wa muziki wa Injili, akijiunga na wakali wengine kama Goodluck Gozbert, Joel Lwaga, Paul Clement, Walter Chilambo na wengine.
Unaweza kusubscribe sasa katika chaneli yake ya YouTube na kuwekea link katika description ya makala hii.